Nilikutaja wewe. Swali la mwisho kabisa kwa siku ya leo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la mwisho. Mheshimiwa Spika, miaka mitatu iliyopita ni kweli iliundwa timu ya mawaziri 8 na walizunguka kwenye wilaya, baadhi ya wilaya na wilaya nyingi. Lakini Mheshimiwa Spika, ombi langu mimi kwa Mheshimiwa Waziri, ziara ile ya mawaziri imekuwa kama ni ya kifichoficho. Yaani tunawasikia tu walipita walipita, yani sehemu hata ambazo hazina umuhimu. Sasa Mheshimiwa Spika, na sisi ndo tunaolalamikiwa kila siku tunakuja kuuliza haya maswali. Kwa nini serikali au waziri aweke mpango mzuri, timu inapoenda kwa mfano wilaya ya Geita, tujulishwe wabunge na sisi tushiriki kwenye kuonyesha ile mipaka ili kuondoa ile sintofahamu. Ni hayo tu Mheshimiwa Spika.
Japo Mheshimiwa Waziri alijibu, lakini ajibu tena swali hilo kwa kuweka msisitizo ili tuelewane. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Timu yetu ilikuwa na hadidu za rejea, haikuwa kutembea tu na kuchunguza kila kitu. Tulikuwa tumepewa hadidu za rejea na mambo fulani ya kushughulikia. Ilikuwa ni migogoro maalumu yenye mwingiliano kati ya hifadhi na wananchi na vijiji. Kulikuwa na hiyo maalum. Lakini katika kufanya kazi hii nimesema hatukupita kila mahali kwa sababu tulikuwa tayari tuna taarifa. Moja ya taarifa kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa migogoro ya wafugaji na wakulima ambayo ilikuwa ni tume ya bunge iliundwa hapa na bunge lako tukufu, naye tuliitumia na tume nyingi nyingi na taarifa mbalimbali, lakini tukawa tunataka kujiridhisha juu ya yale yaliyoandikwa. Kwa hiyo tulienda sehemu chache sana. Tunajua nchi hii kuna migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji ambayo si rahisi, si ngumu sana kusuluhisha. Tumeagiza sana viongozi wa mikoa na wilaya, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuunda maeneo ya utawala ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna kijiji kilichoanzishwa wala wilaya wala mkoa ambayo mipaka yake haikuandikwa kwenye GN. Ni swala la kwenda kusoma GN kwenye uwanda na kuamua mpaka uko wapi, kwa sababu hawatakiwi kuunda mipaka ya utawala. Mipaka ya utawala imeshaandikwa. Kwa hiyo iko migogoro mingi inaendelea vijiji na vijiji, kata kwa kata, sijui tarafa kwa tarafa, ni uzembe tu. Tukishirikiana migogoro hii itaisha kwa sababu ina maandishi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Msukuma, nataka kukuomba kama kuna mgogoro wa mpaka wa wilaya usisubiri ile tume, tuambie. Hizo ndio kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tutenganishe, Mheshimiwa Spika, kati ya ile kazi ya tume na shughuli zetu za migogoro kila siku. Shughuli kama kuna migogoro mingine mlionayo waheshimiwa wabunge, tupeni, hizo ndio kazi zetu. Mimi wizara yangu inatatua migogoro kila siku. Kama kuna mtu una mgogoro usisubiri kamati ya mawaziri. Msife na hiyo migogoro, tupeni tuifanyie kazi hata sasa hivi. Tutatuma wataalamu, tunavyo vifaa vya kitosha, na wizara yangu hivi sasa imeanzisha ofisi za ardhi kila mkoa, kuna masavea, kuna kila mtu. Tutakuja kuainisha mipaka, na katika kuainisha mipaka, Mheshimiwa Msukuma, ndio tunavyofanya. Tunachukua viongozi wa pande mbili zote wanaobishania mipaka, tunaamua kwa pamoja, hatuendi sisi peke yetu. Na ndio maana hata hii ya uhakika wa maliasili iko mipaka iliyowekwa kwenye hifadhi na maliasili, lakini tunataka tuunde timu maalumu ambayo wananchi na majirani pale na viongozi watahusika katika kuhakiki mipaka ya hifadhi ili waridhike kwamba mipaka hiyo inafanana kabisa na ile mipaka iliyoandikwa kwenye GN za serikali. Kwa hiyo kazi hiyo tupeni tuifanye, msisubiri kamati ya watu wanane, ni kazi yetu ya kila siku.
Asante sana kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, yanayotia moyo kwa kweli. Tunawatakia kila la heri kwa kazi hiyo. Kwa migogoro kama hii ya Mkungunero, sijui kule Tarangire, kwa kweli ni upande tu wa serikali. Mkungunero ni likubwa, hivi vijiji vijiji kwenye periphery pale ni kukata tu, chukueni hiyo. Akina Tarangire National Park peke yake ni nusu ya mkoa mzima wa Dodoma. Kwa kimpaka cha kijiji hapo ni upande wa serikali kuwa tu kata rudisha. Labda vihifadhi vidogo kama Manyara National Park kwa sababu ni kadogo sana, unaweza kaelewa, lakini mahifadhi mengi haya ma game reserve na makubwa makubwa mno kiasi kwamba ni serikali tu na maeneo haya yasingepatikana kama sio wanakijiji hawa kuyatoa. Ila sasa waweka mipaka ndio wakaweka vibaya. Kwa hiyo yanarekebishika. Tunawatakia kila la heri Mheshimiwa Waziri. Kama hakuna